Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya bana. Mambo vipi, naitwa Oliver Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la madoni yote wa Kibembe. Ila kabla ya yote, kama kawaida yangu, siwezi nikaendelea bila kupiga unyama afu ndo tuendelee na mambo mengine. Kama kawaida yetu tuko live kila siku na ila kabla yote naomba subscribe, like, comment. Na leo story ambazo niko nazo sitaki niongee sana, utasikiliza kwa masikio yako. Eh bana, vipi?
Poa.
Mzima? Tumekutana tena au vipi? Unyama sana.
Unyama.
Unajisikiaje?
Yaani niko na furaha yenyewe siwezi elezea kwa watu.
Haina kikomo. Tushare kidogo na mashabiki. Furaha ya nini hiyo?
Ah, si unajua tena. Bana Kongo tulibainika, tukabainika tena sota magoli ya kidogo. Balikula hizo mpaka zingine refa alikuwa shanza katala. Kwa bajiandae na ule gay. Naweza nikasema sana na ule gay. Nishamwambia hivi akija kwa uchawi niko vizuri, kwa ngumi niko vizuri, kwa mwili niko vizuri. Ni yeye tu ajiandae. Alikuwa anajiandaa sana kui game, alikuwa fikiria kama watu bako namuogopa. Ugei wake utanipeleka hata sehemu hata hiyo. Hata moja tuko maende lakini tuliwainika kama vile chaji za iPhone vile zinaingia kama msimu.
Sara kama Sara.
Sara kama Sara, kwa majina anaitwa Sara aka Bana Kongo kimbia bodi akademi na kutafuta kwa hamu nashi vile sogea hapa.
Ideko.
Ndio hivyo.
Kwa uchawi uko vizuri
Kwa uchawi niko vizuri, kwa ngumi niko vizuri, kwa mwili niko vizuri. Ni yeye tu.
au sio?
Tuko maende mwenyewe na uko najichubua na ule gay ajifundisha kuvaa manguo za banamuke.
Kwa kifupi furaha yako ni kwamba nani ni umoja kufunga bana Kongo.
Yaani bana Kongo iku ilale ilamuke haiwezi tufunga.
Kama gawa.
Kama kawa.
Tumefunga nani msimu hivi.
Wewe mwenyewe uliona. Yaani uliona mwanzo mwanzo tu basha kula kitu.
Dakika 2 goli tayari.
Balale wapi, balale wapi, balamke wapi, basha kula kitu.
Au sio?
Yeah.
Vipi?
Bushabiki watu kuona kwanza vile ni vimishangazi, ni vimishangazi. Tukisema tuanze toa siri zao hapa, pengine watashindwa hata kuona interview. Ni vimishangazi, mishangazi aka gay.
Una mengi sana. Au sio?
Yeah.
Vipi unafikiri nani mashabiki wa bana Kongo wanajisikiaje?
Mashabiki wa bana Kongo abakwagina oga, abakwagina nukia vizuri, bajifunze kunukia vizuri. Balikuwa nakia bananuka kibeberu.
Au sio?
Balikuwa nanuka kibeberu. Wewe bote walikuwa nanuka kibeberu. Baba mashabiki wajifundishe kutumia deodora. Ndio hivyo bakwa na display na madeodora mbele ya kukia kucheza game. Aba kuona watu bajore vizuri. Aba kuona sawa. Jezi zote ziko nanuka mahudi na malabo. Bako banajipakala deodora mbele ya kukia kucheza game.
Ah, sasa leo mbona umewaka sana?
Nimewaka sana na ule gay akijichanganya akuye. Akijichanganya tu akuye popote pale kwenye anajiona akuye amshi. Na anapona bati leo sauti yangu haina sawa kwa sababu nilishabikia sana.
Ewa.
Ni gay, niko namkimbia naweza ni pididi.
Imefikia mpaka huko. Neno moja kwa majoere ambao umeshinda leo, kwa ushindi ambao umepata mashabiki nani wachezaji wa umoja. Una lipi la kuambia?
Mimi naweza niita Sara aka Last Born wa Umoja.
Last ball wetu.
Nawapenda sana kwa kitu kenye walifanya leo. Siwezi saulikaga maisha yangu yote.
Au sio?
Yaani kwa kitu kenye walinifanya, yaani kitu kenye walifanya leo siwezi saulika.
Una lipi la kuwapa?
Naweza nika, yani bakitaka tu chakula bure, baki kwetu naweza pika kubure.
Chakula. Cha kupika.
Yeah.
Oh, kwa hiyo chakula anakula
Niko vizuri sana kwa mapishi.
kwa mapishi. Kwa hiyo unawalika kesho aje.
Mtoto wa Uswahilini.
Unajua kupika vitu nini?
Au basi.
Kama kawa.
Imekaje?
Nakubali. Mamaji.
Mama aje.
Ewa, wewe kila siku mbona unawaka?
Ah, kawaida yangu, unaelewa tena.
Yeah, kawaida gani?
Kawaida yangu.
Leo vipi? Unajisikiaje?
Najisikia sawa sana, furaha sana. Sina sauti naenda.
Yaani mimi nashika tu neno lako la kuwa mimi na ndoa naweza ikaharibika kwa sababu ya umoja.
Mapema, mapema.
Hilo neno litaishi milele.
Mapema.
Kwa hiyo imeshaharibika hii tena imeharibika tena.
Yaani itazidiki kuharibika.
Wewe na umoja yani kabisa.
Mpaka kifo.
Hivi mechi ya leo ulionaje? Haya matokeo ulikuwa unatarajia kabisa?
Nilikuwa natarajia kwanza, nilikuwa nategemea goli zaidi ya hivi.
Zaidi.
Ya, sema tu ule refa alikatakataa nini kwa sababu alikuwa ashaanza kuonea huruma, si unajua tena wale ni wanawake.
Wanani wanawake?
Ya.
Wanani wanawake?
Si wale ambao Tulikuwa cheza nao.
Yaani mlikuwa mnacheza wanawake, wanawake na wanaume.
Tulikuwa pale tulikuwa napiga zoezi. Unaona? Yaani pale wao walikuwa kama mashabiki zetu wanakuja kutuangalia.
Ila mchezo umenoga sana.
Sana.
Hivi haya matokeo kabisa kusema tatu kama sijakosea mbili.
Yeah.
Ulikuwa unasema mimi naenda huko lakini Umoja tutafunga tu.
Nilikuwa nategemea 4 sio 3.
4.
4 kumoja.
Au sio?
Yeah.
Kwa yale maneno ambayo uliongea siku ile, ule sijui ndo kampanga sijui nani hakukupiga, hajakupiga, hajakufuata nini?
Ah, mbona tushagombana tayari huko nyuma?
Ishapigwa.
Au kuona? Kwanza alikuwa na bahati kwa sababu tulikuwa wawili. Tungekuwa mtu tano hivi wazalendo, angeakanyaga.
Angeakanyaga.
Yeah, alikuwa na bahati tulikuwa wawili.
Kwa hiyo mlikuwa na wewe mama jiko ngumi huko vizuri.
Ah, niko vizuri naona. Usione kaka mwili, nile sana mama.
Unapiga vichwa usi.
Mapema.
Mbona leo nyote mmewaka? Natoka kwa sare hapa ni anawaka. Wewe mwingine naona na wewe shida nini?
Na akasema unajua tena vibe tena, unajua tena. Eh? Yeah, mapema.
Yaani vibe mpaka yani leo sijui unashindwa cha kufanya yani.
Yaani nishakanda.
Hujui furaha ushare na nani?
Nishakanda chapati.
Alafu ukizingatia ni msimu ambao nani ni mechi ambayo inafunga msimu.
Yeah.
Kwa hiyo ni furaha furaha kabisa.
Mapema.
Basi neno moja kwa nani, kwa mafansi wa nani wa bana Kongo, maana kwa sema hii nani team nani hii mechi watafunga. Lipi la kuambia?
Cha kuambia tu waende kuzimu, waende wapi, watafute madawa aina gani, ebo kufunga umoja ni we mama jini we. Unaona? Ah, watafungaga umoja maisha yao yote.
Takufa.
Unaona?
Wende wapi, wende wapi?
Baende wapi, waende wapi? Na kingine, babadilishe jezi, tushachoka, tushachoka kile kitambaa, tabocho kile tambala, waibadilishe. Ishi monu wa manga hii.
Kwa nini wabadilishe?
Sijui sasa au kama sielewi mazingira.
Kwa leo bana Kongo yani hawajacheza kuwasumbua hata Umoja.
Hakuna, yabo wose wale waachana no. Kama mimi hapa.
Wanawake takupiga.
Yeah. Wampige na tumepigana, si unanielewa?
Wewe
Niko vizuri.
vipi bonge please? Shaongea mshajenga vipi?
Tunajenga yani? Ndo kwanza nilinkanda, niseme nilinkanda.
Unazoa balaa lakini ambalo utashinda kulizima.
Yaani tena yeye niko kwambia alikuwa na watu tulikuwa wawili, tungekuwa mtu tano hivi. Mbona angeakanyaga sasa zaidi? Ashukuru Mungu tulikuwa wawili.
Vipi, mchezaji gani aliyekufurahisha leo kwa bana kwa Umoja?
Wote.
Wote wamecheza vizuri.
Ya, wote wamecheza vizuri kabisa.
Refa kama kawa kabisa hajapendelea.
Ah, refa amezingua kidogo sababu aliwapendelea nini akawapatia pale penalty pale za uongo uongo. Yeah.
Za uongo uongo.
Yeah.
Lakini kile kitu inaenda poa.
Yeah, kila ndapoa kwa sababu nilikuwa naamini tutafunga ya.
Au si? Mama Bri kama Mama Bri.
Mwenyewe.
Au si?
Ya.
Hebu ni soka kwanza huko. Umependeza.
Kawaida yangu.
Au kwa sababu ni dabi leo ndio maana umeamua wake sana.
Amna, ni kawaida yangu.
Leo umepoa lakini.
Ya, kawaida tu.
Ile ulikuwa unawaka mpaka utanipiga mpaka mie. Leo vipi umepoa, kuna nini?
Nipo fresh tu.
Lakini Umoja matokeo yamekufurahisha?
Sana, tena sana.
Una lipi kwanza la kuambia wachezaji kwa kufunga leo wa Umoja?
Kwanza wachezaji leo bali, yani hii mchezo ya leo ilikuwa mzuri sana, nilipenda sana.
Ulipenda.
Ya, yani ba mimi nawishi hata kiwi imina kama imina. Ya, bacheza vizuri sana.
Wewe ulikuwa unajua matokeo. Nakumbuka siku ile ulisemaga kunyeshe mvua, kuwe jua, nani bana Kongo italala, na kweli imetimia.
Ya, bana Kongo abizi wakafunga umoja, yani hata baende wapi. Yani hata balale kumakaburi, baende wapi, abizi wakafunga, yani kamwe abatifungaka.
Hakuna kabisa.
Hakuna.
Mpaka kizazi kingine kitakachokuja huko hakuna hilo.
Yani hata baki ule ba nani ba umoja. Tabana bafunga bala bana Kongo.
Hakuna.
Hakuna.
Vipi basi neno moja kwa mashabiki wa bana Kongo.
Bana ko bashabiki aba kwa kinywa sana. Tena sana. Yani evo balikuwa sema eti batafunga nani, batafunga umoja. Lakini bechu twabainamisha, tulibainamisha maji ya kifunde leo.
Au si?
Longe malama, yani malama emusaki bwe munani mibate tulibainamisha tu bafanza bana Kongo batulie. Batulie baache kinywa hivi balilala baache kinywa. Sie bafanzi ba umoja tuko batu ajiheshimia na ntuma tatuko ba bya anyo anyo. Uwezo kuona sie tunajitapa sijui na nini, hapana. Lakini yebo balikuwa jitapa sana, mara wanalunguza majezi za umoja kuonesha dharau sijui na nini, lakini dharau yao ilishia leo ko tumewakanyaga.
Leo umepoa sana. Na ni furaha lakini mtu umepoa sana. Naona kama kuna jambo umeachwa vipi?
Na kawaida yangu sema leo sitaki kusema sana ya maana hapana.
Kawaida yako. Leo una maneno makali.
Yaani bana Kongo yani ni mubongelange na manga nose kwa sababu hii mechi ya leo tungebafunga hata 4-0.
4-0.
Ya kwa sababu le refa alibasemea. Alibapatia wenyewe walikuwa shangaa hizi hii penalty kwanza ilikuwa ai. Wenyewe bana Kongo walikuwa shangaa ndio maana, lakini refa kila kitu kilienda sawa. Nilipenda mchezo wa leo ulienda sawa sana.
Umependa kabisa.
Sana.
Basi neno moja kwa kocha Machumbe.
Kocha mimi nampenda, pia wachezaji wa banani mashabiki wa Umoja tunampenda sana. Yeye azidi tu kunani kusimamia hii timu, azidi kubanani watoto yake bala bale bake bana ko azidi ibaka bila manani matunzo zidi nani ya mambo zidi kuwa mazuri.
Mambo yazidi kuwa mazuri.
Yani yeye mimi kinaweza kumwambia kocha kama kocha ini wakishabiki na ondewe longe anani bale batoto yake anzi kubaweka chini anzi babwela nini bitu ya bya mpela you know, kwa sababu ni batoto yake na ule ni baba yabo ko ya kama hivyo mimi na
Leo sielewi. Bla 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 bla. Kuna nini?
Leo nusu kutushitwa leo yani kawaida yetu leo tuliona tufanye kitu cha tofauti kwa sababu leo tulikia karibu nani labu ya bana Kongo.
Kwa nini leo hivyo? Umeharibu kabisa.
Tuliharibu mapema.
Oh, bana Kongo alikuwa na labu.
Balikuwa labu, tunaona pale vile ile jezi yabo ya rouge ndio kulikuwa bo labu. Sasa becho etatu mi abechu. Wela bo jezi ya rouge tuachila emu etu. Na bali kujua.
Kitu gani?
Tunajua sasa wenyewe mpaka ujue.
Sio mimi ambaye nataka kujua, mashabiki.
Siye tunajua kintu tulipakala kujezi yabo.
Mbona umefeli?
Na bila ule refa kuwapatia zile goli abangefunga. Tungefunga 4-0.
Ine zero.
Yeah.
Au sio?
Kawaida yetu.
Tarudi kwako mara mwisho. Naona leo tuko na mgeni leo. Vipi mgeni wetu?
Po.
Mzima? Uko poa?
Au Mkatoliki.
Katolika? Kuna kanisa hilo sasa.
Ndo jina langu.
Wewe siku hizi majina yamekosekana mpaka mmevamia makanisa.
Ya, lakini siliwaambia Tifa au Mkatoliki koya.
Tifa. Tifa Dangote hao.
Ah, Tifa tu.
Ndio majina yako hayo.
Yeah.
Shabiki wa nani?
Wa Umoja. Sikuwa naona hivi lakini.
Umoja FC.
Yeah.
Au sio? Hivi mechi ya leo ulionaje?
Ah, mechi ilikuwa sawa. Kama uliona mchezo tulikuwa na babelea kweli, so ya mechi ilikuwa sawa.
Ni mpole mpole nini hao, mbona kwa umetulia?
Baridi, baridi.
Maana nakumbuka kipindi kile ulikuwa umewaka lakini leo umepoa. Na wewe lile neno la kwanza, tupende kwanza kwa lile neno ambalo lisemaga shabiki wa Umoja, nani wa Bana Kongo. Nafikiri wewe kama shabiki na wewe Umoja, labda kuna neno unataka kidogo uchangie hapo.
Alisema kama neno gani?
Au unajua nafikiri alisemaga kuwa nyinyi hivi na hivi. Kwanza alisemaga Umoja ni trash. Alafu akasema Umoja ni mashabiki wa Umoja ni si toende si ndo nini vitu kama na hivyo.
Okay. Ule mimi kwa kumjibia, yeye alisema kasi tuko baende lakini ye wale wale. Unaona bishi baende wale wale. Kwa na mimi siwezi nikajibizana na mwanaume, so yeah.
Sio mwanaume yule.
Ni mwanaume kwangu, so.
Kwako? Mbona umepoa sana hivi leo katika mechi ya Umoja na nani na Bana Kongo? Haya matokeo leo ulikuwa unategemea kabisa wewe kama shabiki?
Yeah, nilikuwa nategemea tutafunga.
Mtafunga. Kwa sababu mshazoea.
Yeah.
Mazoea na taabu lakini
Ah, msomo sana tabu, hii ni kawaida yetu bana Kongo watu za kutufunga. Yeah, bata tufungaga.
hawawezi kabisa.
Yeah.
Hivi katika kule nani kwenye Umoja, yupi mchezaji ambaye unasemaga huyu nakuwa namkubali sana?
Ah, bote.
Kuna mtu anasemaga huyu akikosa sina hata amua kuangalia mpira.
Ah, mimi siwezi nikasema ni mtu fulani kwa sababu mimi nakuwa mashabiki bobote, so yeah.
Hebu bote kabisa.
Yeah.
Kocha vipi katika mchezo wa leo na una lipi la kumwambia?
Ah, kocha ako sawa na kazi yake iko sawa pia, kuendelee. Kufanya kisa hakuna fani.
Aendelee kufanya kama kile anavyofanya.
Yeah, hakuna.
Anafanya nini sasa?
Sigisi yako tunaendesha timu yake nini, you know. Yeah.
Wewe ni nani? Mkatoliki. Yaani kifupi ni Katoliki. Mbona uko na matusi hivyo wewe?
Ami sina matusi, kwani nimeshamtukana nani?
Umemwambia sijui mwanaume nini? Mwanamke unamuita mwanaume.
Ule ni mwanaume kwa sababu kwanza jua nini? Of course na mimi watu wanajua navaa kama mwanaume lakini siwezi kuwa kama yeye. Unaelewa? Na ule hapana, mimi siko naye sawa, ule ni mwanaume.
Kwa nyinyi mko sisemu.
Kwanza ukiangalia mwili yake, kwanza yeye na kale kingine ka rafiki yake, boss tabale saa ule hakuna sijui mwili yake kama ya bimba bimba, ule mwingine rafiki yake kuna vangu tatu tatu mwili like hapa eleweki meso mimi siwezi nikajibizana na bale. Yeah.
Niliwahi kuongea na mamaji akasema eti kwenye umoja kuna wamisi. Na wewe ni mmoja wapo?
Yeah. Sikuwa tuona hivi.
Ah, ni wewe.
Uko na tuona sie wote.
Kule tayari nishaka kubali, ila wewe ni mpya ndio nakuona.
Yeah, na mimi ni miss hivyo.
Ni miss kabisa.
Yeah.
Wewe ndo wa kwanza. Maana kuna mtu alisemaga eti kuna mtu nikimtoa, maana yeye alisemaga kuwa yeye nani shabiki wa Bana Kongo alisemaga akamtoa mmoja tu akasema huyu hakuna ambaye anaweza kumuingilia kule.
Wa kwanza
Wewe unaweza kumuingilia yule ambaye alimpendekezaga kule.
ule kumwingilia kwa kipi?
Kwa uzuri nini vitu kama na hivyo.
Okay, kila mtu anakuwa na uzuri wake kwa njia yake, lakini ule mimi anizidi uzuri.
Kuzidi.
Yeah, kwanza ule ajiamini, unaelewa? Yes, so
Wewe mweupe na yeye mweupe.
yeah, hata kama ningekuwa mweusi ningekuwa tu namzidia kwa sababu wewe kwanza huyu kwa muonaje ule kwanza?
Mimi sije kuingiza. Mimi ninavyomuona sio wewe, nataka mimi nisikie kwako.
Ndo hivyo sasa, mimi hawezi kuniingilia, hawezi kuingilia hata mtu mmoja ule.
Au sio?
Yeah. Kwanza ule endesho kwanza mwenyewe hajiamini. Ndio maana alijachaga akasema mwenzake eti angalia huyu hapa. Jua nasi sisemi angalia mie.
Alionaga yeye ni mkubwa zaidi kuliko wote. Kwa hiyo hawezi akajiingiza yeye.
Lazima angejisema kwanza.
Lakini umependeza, unajua hicho.
Asante.
Kuanzia wewe na Mama Bri, Mama G tumependeza.
Sasa sio ni dabi, lazima tutoke kidogo.
Au si? Mama G alisema na yeye na ndoa na yeye, yani yeye kwa umoja. Mtafanya chochote lakini na umoja. Wewe vipi? Na kwako unaweza kukubali ndoa iharibike kwa sababu umoja?
Ndoa kuharibika kwa sababu ya umoja. Ikiharibika hakuna yetu, hamna tatizo.
Na wewe uko yaani unamsupport?
Ikiharibika na haribika tu, kwani ndoa ni nini?
Ah, hujajibu kabisa swali lenyewe.
Kama mambo
Kwa wewe na wewe umoja iko mbele sana kuliko hata ndoa yako.
umoja kwanza.
Au tuachane nayo?
Maana mimi niliolewa, huyu mume wangu atakuwa amenioa na nikuta niko mmoja.
Kwa hiyo utaendelea na umoja.
Yeah.
Huyo anatoka kwenye umoja.
Kama
Huyo mume anatoka kwenye umoja, tutarajie.
hapana.
Hivi suni ndoa au sio? Au sio? Maana mamaji na yeye suni ndoa.
Suni ndo.
Nikimwangalia mama Jeff, nikiangalia mama Bri, afu nikiangalia unaona kama mnafanana familia au vipi?
Damu.
Damu moja.
Yeah.
Kwa hiyo mmevamia kaka jamaa si familia nzima.
Kama ka
Bimpua vipi ana support wewe kuja kwenye mpirani?
Shega tu binkuma mwenyewe alikuwa shabiki, sema tu kidogo ndo kaacha kwa sababu alikuwa anaumwa nini.
Kama kawa.
Yeah.
Labda una neno la mwisho la kuongea na mashabiki zenu sasa umoja kwa ushindi wa leo.
Mashabiki zetu tuendelee tu kusupport timu yetu kama sisi tuko na support. Yeah, ndio naweza nikasema na tuzidi kuwa na upendo na tuendelee kusaidia timu kama sisi tuko nafanya.
Kama kawa. Kuna lingine la kuongea sija
Ule kama ndo nani, kama ndo Ruben, sijui Ruben. Mimi kwanza kama hakuna mke wake atanisamea kusema haya maneno kwa sababu mume wake hajiheshimii. Unaelewa?
Mume wake hajiheshimia bwana wake.
Kwa ya mume wake hivyo hivyo, sijui bwana atajijua.
Ya.
Wake ndio atajiheshimia na mke wake akiona hii maneno asipaniki sana kwa sababu mume wake ndo alituanza.
Amelianzisha.
Kwanza ule Ruben, sie mie na ule Ruben hatuna tofauti. Kwanza ya kama mwanamke ama hata mimi ndabalomia na nusu, lakini sio mwanaume, unaelewa? Na siku nyingine akipenda kuchambana na si asikie kuinterview hivi anakia kutusema sema kwa sababu sisi hatujawahi kuongea naye, hatumjui, unaelewa? Kwa hiyo siku nyingine akitaka kuchambana na sie akuye kwetu, tutampatia dira na zile chupi za recho zile, akuye hapa vi tunachambana, tukichoka ndo anaenda kwake. Ibibi.
Ulivyo wewe na maneno yako unayotoa vitu viwili tofauti. Unajua hicho lakini?
Unamaanisha nini?
Ulivyo tu mtu akikuona wewe na maneno ambayo unatoa.
Unajua mimi sisemagi sana. Na niko na hapana, mimi nilikuwa nasema kwa sababu hebu ndo bali tuanza, msingetuanza mimi singefika huku.
Unasema sana. Yaani umekwazika nawe.
Mimi sijakwazika.
Lile jambo limekuuma.
Ile imenigusa tu kidogo tu, la sio sana.
Hivi kwa siku huwa unapokea DM ngapi za wanaume?
Inategemea. Mimi kupokea mademu ni kitu cha kawaida lakini.
Ndio unauliza kama ngapi hivi?
Kwa sababu mimi
Wewe ni mtu maarufu.
sio mtu maarufu.
Shabiki ukiwa ukishabikia umoja hivyo unakuwa maarufu pia.
Mbona wewe una maarufu?
Mimi ni Kaka Jambazi TV.
Yeah, so mie kupokea mademu ni kawaida kwa mimi, sikuwa na hesabu.
Kwa kawaida yako.
Sio kawaida yangu, ni kawaida kwa kila mwanamke.
Au si?
Yeah.
Hivi anasemaje shemeji?
Yuko poa.
Hivi anaitwa nani?
Jina yake iko private.
Private vipi? Si unasema suni ndoa.
Iko private, yeah.
Suni ndoa lakini.
Yeah, so hapana, mimi siwezi nikamcheat.
Unamchitia?
Nampenda sana.
Sasa si ndio tuambie jina lake basi tujue ili mradi tutimbe siku moja tukatembelea.
Hapana, mtamwona hiyo siku ya ndoa.
Hivi kipi unakipenda kwake sana?
Kwanza ni mrefu, wa pili akutusawa nitokea tukumpenda kisi yako.
Hivi nani kipi? Labda neno la mwisho basi kwa mashabiki wa Kaka Jambazi.
Kwanza mimi sio Dangote, mimi ni Tifa tu.
Wewe sio Dangote. Basi Tifa, neno la mwisho kwa mashabiki wa Kaka Jambazi TV wanaokutazama muda huu.
Cha kubambia ni basi sahau kusubscribe, like, comment na kushare, na pia baendelee kutazama Kaka Jambazi TV. Tunawapenda na tunawaheshimu pia kwa support yabo. Yes.
Vipi Zedoni?
Biba Shimon.
Kuna lingine?
Hapana.
Hakuna. Mama Bri.
Mwenyewe.
La mwisho basi kwa mashabiki zako, mashabiki wa Kaka Jambazi au lolote tu lile ambao unataka ongee.
Kwanza niseme kwanza kwa huyo Ruben. Maana siku nalo mwana talungwa ini. Ono Ruben akwe na jiheshimia kwanza. Alafu kia pili nitasema kama hakuna mke atanisamea mke wake, lakini tumi wake ndo meta inyemya. Bechu tole banu eta tole ba size yake, lakini ewe amotongelea bechu maosa longo mitandao. Umeona eh? Mimi ndo ndani kamwambia tu ule ashakuwa mtu mzima, kwa ajiweke nini nafasi yake kama ya utuzima. Amonaki wale banani ba president betu bako bajiheshimia, lakini yewe into yenyewe yanyolo asui ile nti mpanga imwe wana mwenda, yaani hata upepo ikisema ifiki hapo itatupa sisi wote, maana yeye pale tofauti yake na mwanamke ele nani nosi Yeye macha kama lilomiana, lakini vinge vyo sale machana. Kwa hiyo mie nadhani kamwambia tu ama yani ule baba yani ni mutamani tena mona, yani nimuone hivi nimwambililie kwa sababu akujiheshimia. Na kingine bafanzi abana Kongo na wapa pole, maana leo ndio ilikuwa maradei. Na akizidi atakuwa naibishiwa tu. Tena wezekana yani benu mwatochokoza bechu bechu bange toshimu malizele mwanji lokwa. Isio sawa jamani. Mimi leo niko na furaha sana, sipendi kusema vya mingi kwa sababu lunsuku twabashenyeta, tuliwashenyeta. Kwa hiyo ya sina vya kusema vya mingi, kwa ndio hivyo.
Unaweza kusema mingi.
Leo niko na furaha sana. Siwezi nikaongea vya mingi na bule bunani bumbuzi.
Kwa hiyo leo bana Kongo yani hawana la kusema kwako.
Abana kusema nilisema gile nta bana Kongo tabana tofunga kana tabashi tofunga ke mabo maisha mosi. Yani hata baende wapi, balale wapi, basi wakatufunga.
Hawezi.
Abawezi.
Na hii tumefunga season. Sina wakituita tena au wakiwaita tena Umoja tena itakuwa
Bakituita, hata na bakisema eti watuiti hiyo ingine mwezi au ingine mwaka toba inda
Milembe. Tushaichoka kuiona mkianza. Kila game ile tushachoka.
Au si?
Kwa mashabiki kwa sababu kuko wanangu, so naweza nikawapa wanangu pole. Unaona?
Kuna wanao.
Yeah, kuna wanangu. Naweza nikawapa pole.
Washikaji.
Yeah. All in all tumewapiga japokuwa tulikuwa na bebana nini, lakini wameona, yes. Kwa na wewe mwingine huyo mimi sio type yake. Mwenye alikiagombana na mimi sio type yake. Na tena akitaka kupigana angalia kupigana naye. Kwa sababu hapa hivi nilipigana familia hajajua, mume wangu hajajua, akijua ni kesi.
Baba hajajua.
Kwa sababu mimi
Hana nguvu. Hata nampigaga sana. Nafikiri umesikia. Kama ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naitwa Zedoni, tukutane kwenye video nyingine, ila usisahau mimi ndo kubwa la Madoni. Chao.
Online Kaka Jambazi TV.